As Salaam TV, amani ya Waislamu.
Alafu Wakristo wamezua fikra ya utatu mtakatifu kwamba kuna Mungu Baba, Mungu Mwana na Roho Mtakatifu, lakini ndo Mungu mmoja. Wote hao nafsi tatu hizo zimo kwenye Mungu mmoja. Mambo yamekorogeka korogeka tu. Pia taaluma hiyo tutaipata kwenye sura hii insha Allah. Fa asbahu kalmushrikina alwathaniyin, kwa itikadi zao hizi mbovu walizozitia kwenye dini yao, wao wamekuwa Wakristo ni sawa sawa na wale waabudu masanamu, maana wanaabudu kisichostahiki kuabudiwa, wanamwabudu kiumbe badala ya kumwabudu Muumba. Waqad da'atuhum alayatu ila rujui an tilka dalalati, aya za sura hii zimewataka Wakristo waachane na hizo itikadi zao za upotovu, ila al-aqidati samha, waikubali itikadi ya sawasawa ya kumpwekesha Allah mmoja, asafia, itikadi ambayo ni safi, aqidatu tauhidi, akida ya kumpwekesha Mola mmoja, wasimwabudu yoyote ila Allah mmoja. Wa sadaqa Allahu haithu yaqulu, Allah mtukufu amesema kweli pale aliposema, wala taqulu thalatha, enyi Wakristo msiseme habari ya utatu mtakatifu, hawa waungu sio watatu. Intahu khairan lakum, komeni kusema hivi ndo itakuwa kheri yenu. Innama Allahu ilahun wahidun, Allah ni Mola mmoja pekee.
As Salaam TV, amani ya Waislamu.